Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu tuendelee kukujuza mengi ambayo yanatufikia hapa mezani kwetu, na kubwa siku ya leo ni kuhusiana na taarifa ya aliyewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili ya klabu ya Simba pamoja na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Zakaria HANSPOPE ambaye amefariki dunia usiku wa jana. Taarifa zinaarifu kuwa HANSPOPE amefariki dunia katika hospitali ya Aga Khan alipokuwa akipatiwa matibabu. Kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu hiyo ya Simba Sports Club imeweza kuthibitisha hilo kwa kuweza kuandika, uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za kifo cha mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Zakaria HANSPOPE ambaye amefariki dunia usiku huu. Lakini baadhi ya wachambuzi wa michezo, wanasiasa, wachezaji, baadhi ya wadau wa soka wameweza kuandika kwenye kurasa zao mbalimbali za mitandao ya kijamii na kuonyesha hisia zao baada ya kupokea taarifa hiyo ya msiba wa HANSPOPE. Haji Sunday Manara ambaye alishawahi kufanya kazi ndani ya klabu ya Simba, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika, nimechelewa sana kusikia taarifa za huu msiba wa mzee wetu Zakaria, imenifadhaisha sana na imeniondolea mudi yangu. Kwangu alikuwa mwanamichezo halisi shupavu na ameacha pengo kubwa kwa mpira wetu na klabu yake kwa ujumla. Pumzika kwa amani captain, ndo alivyoweza kumalizia Haji Sunday Manara. Lakini pia Edo Kumwembe naye ameweza kuandika, Kigoma hii pambano la juzi juzi tu Simba na Yanga, mzee wangu HANSPOPE tulipiga stori nyingi sana, na baada ya Simba kushinda alikuwa very happy, hakujua kama asingeona pambano linalofuata ambalo wote bado hatujaliona. Brain kubwa katika masuala ya historia na jiografia. Rest in peace mzee wangu, I feel sad. Edo Kumwembe aliweza kuandika hivyo jinsi alivyoweza kupokea msiba huo. Lakini Babla Gonzalez naye ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, leo moyo wangu ni mzito sana, Mungu ailaze roho ya marehemu Zakaria HANSPOPE mahali pema peponi. May Lord Almighty rest your beautiful soul in eternal peace. Mapenzi ya Mungu yatimizwe. Pia Baraka Mpenja aliweza kuandika, mwamba umeanguka, mtu dume sana umelala, mwana Simba dam dam, Kapteni Zakaria HANSPOPE RIP, rest in peace mwamba. Sasa nani atatembea na ile lungu yako? Akauliza hivyo. Lakini aliweza kumwelezea HANSPOPE kwa vile alivyokuwa anakimfahamu. Alisema kuwa nafasi alizowahi kushika Simba ni mwenyekiti wa kamati ya usajili na mpaka umauti unampata alikuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa nyakati tofauti. Kabla ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba, HANSPOPE alikuwa miongoni mwa wafadhili imara wa Simba akitokea kundi maarufu la Friend of Simba. Huyo ndo Baraka Mpenja alivyoweza kuandika baada ya kupokea taarifa ya kifo cha Zakaria HANSPOPE. Kaimu afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Ezekelia Kamwaga naye ameweza kuandika, nimetoka redioni hapa Arusha muda huu na kupata habari hizi za kusikitisha. Kama kulikuwa na mtu mkweli na mwaminifu katika soka letu, basi mtu huyu ni Zakaria HANSPOPE, apumzike kwa amani. Pia Shafii Dauda naye ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika best memories kwenye World Cup 2014 finali Ujerumani dhidi ya Argentina, lakini mwaka 2018 kwenye World Cup nusu finali kati ya Uingereza England dhidi ya Ubelgiji, akaandika we shall meet again Adion HANSPOPE aka Chuma. Lakini pia baadhi ya wachezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wameweza kuandika nao kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii baada ya kupokea taarifa ya msiba wa Zakaria HANSPOPE. Taddeo Lwanga aliweza kuandika RIP Mr. Zakaria HANSPOPE. Lakini Meddie Kagere naye aliweza kuandika may his soul rest in peace. Aliyekuwa afisa mhamasishaji wa klabu ya Young Africans Antonio Nugaz, yeye ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Facebook akaandika ina lillahi wa ina rajiun, mwamba katika medani ya soka Tanzania ametutoka. Ni hiyo taarifa ambayo tumeweza kusogezea mtazamaji wa Kidani Stars. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwa jina moja tu la Kidani Stars.